Kasambala, naomba uniambie mtoto yuko wapi?
Mtoto yupi? Mtoto gani?
Nimemsikia mtoto kipindi nimekaa hapa. Nimeenda kumwangalia chumbani, mtoto hayupo. Yuko wapi?
Unajua sikuelewi.
Usichonielewa kitu gani hapo? Unielewi nini? Nakuuliza mtoto yuko wapi?
Sasa mtoto gani mke wangu, mtoto gani?
Ina maana mimi unaniona sina akili vizuri au si ndio? Niambie mtoto yuko wapi? Mbona nimeenda mtoto simuoni? Na mimi hapa nimekaa namsikia mtoto analia humu ndani.
Sasa mtoto yupi jamani? Mtoto gani nisemjua mimi? Mke wangu,
Nataka uniambie ukweli. Mtoto yuko wapi?
wewe umemsikia mtoto. Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Nilikwambia na ninakwambia tena, haitatokea hata siku moja kukuchiti au kukuletea mtoto. Even one single day. Never will happen. Hata siku moja. Labda nikwambie mke wangu, huenda umesikia sauti ya mtoto ambayo mimi sijaisikia. Huenda imetoka kwa majirani. Kwa sababu sisi ni wageni hapa na majirani zetu wametuzunguka. Kwa hiyo hatujui nyumba ipi na mtoto. Kwa hiyo sikulaumu, sishangai wewe kusikia sauti ya mtoto ambayo mimi sijaisikia, na kutoisikia kwangu haimaanishi kwamba wewe hujaisikia. Mimi nachoweza kusema labda ni majirani. Labda ni majirani mke wangu. Lakini usiwe hivyo mke wangu. Usiwe hivyo hata kidogo. Nakupenda sana. Alafu hujanizoesha hivi. Nakupenda mke wangu.
Sawa.
Salha, wewe ni shemeji yangu. Na mbali na kuwa shemeji, lakini pia nakuchukulia kama ndugu yangu. Na hii ni kwa sababu ni tangu pale ulipooana na ndugu yangu Kasambala. Unajua mambo mengi yanatokea na hata mitafaruku inapotokea, si kila kinachotokea kinamaanisha hapana. Hapa nilipo binafsi, mimi najua kila kitu. Matatizo yote ambayo yametokea na yanayoendelea mimi natambua vizuri sana. Nimekaa na Kasambala, kanieleza kwa kina sana kuhusu matatizo yenu yaliyotokea. Kila kitu kanielezea. Lakini nikaona sio vyema nikalikalia kimya. Nilijaribu kuzungumza naye na nikambana kwa nafasi yangu na nikaongea naye vizuri sana. Na kwa jinsi alivyonielezea, kikweli naona kama hana hatia. Unajua mimi nina marafiki wengi sana na kila rafiki yangu amebahatika kuoa. Lakini shemeji yangu wewe ni wa kipekee sana na uko tofauti. Na hata alivyonielezea kwamba ulivyolipokea na ukabadilika, binafsi mimi nilishangaa sana. Akilini mwangu tu nikaona hapana, Salha hawezi kufanya hivi. Na ndio maana nimefika hapa. Lakini Kasambala hana hatia. Hem, jaribu kulipokea hili. Mimi naamini mume wako anampenda sana. Na hata mienendo yake mpaka ukawa na uthubutu wa kuja kuishi naye ndani ya hii nyumba, unamjua vizuri sana. Sasa kwa nini hili wewe usilipokee na kulisikiliza na kulifuatilia kwa kina sana? Kama mimi tu rafiki yake nimeona kabisa yule hana makosa.
Na si kwamba labda nazungumza kwa sababu mimi ni mtu ambaye najua naye nafahamiana naye, hapana. Mimi najua maumivu ya ndoa jinsi yalivyo. Na ndio maana nimefika hapa.
Shemeji, mimi nimeamua kumsamehe mume wangu. Na yote ni kwa sababu yako. Shemeji yangu, mimi nakuamini sana.
Mimi kwa kweli nafarijika. Unajua mimi nakupenda sana. Na ninakukubali kwa sababu ni mwanamke msikivu. Huna papara. Na mimi nafarijika sana kwa kunipokea na kunisikiliza na umeelewa hiki ambacho nimekuletea. Mimi natamani sana ndoa yenu iwe ya kheri na salama. Muishi vizuri na Mwenyezi Mungu akijalia ampate hata watoto. Na hiyo ndio suna kwenye ndoa. Sio ili mradi kukaa na kutazamana tazamana. Kwa ushauri wangu tu mdogo, hata linapotokea tatizo lingine, basi usikurupuke. Lifuatilie kwa undani na ujue unatatua vipi. Alafu si kila kinachotokea ndani ya nyumba yako utoke na kwenda kumwambia kila mtu au jirani. Kuna wengine hawapendi wewe jinsi unavyoishi na mume wako. Kwa naomba ulipokee na ulihendo wewe na mume wako. Matatizo yenu maliza wewe na mume wako. Na hata mimi kunifikishia ni kwa sababu nina stara na ananijua. Sio mtu wa roporopo. Binafsi ko kaba ninalo kama mtoto wa kiume. Kikweli nafurahi sana shemeji yangu.
Shemeji. Sawa shemeji.
Nashukuru kwa kunielewa.
Aya, karibu.
Huu hapa umefunga, huu amefunga. Njoo disha, njoo disha. Njoo chachu. Njoo. Acha mapepe saa. Hapo nyewe jicho tongo ujue, si unajua?
Madirisha yote wameruka. Kwa uchawi hapa kama.
Sasa sikia, sikia, sikia.
Wow, baba huyo.
Naam.
Yaani nilitegemea utakuja na bodaboda.
Bodaboda ya nini mke wangu? Unajua nikichukua bodaboda maana yake kwamba mitaa nitachelewa kuijua. Kwa hiyo nikaamua nitembee kwa mguu ili niweze pia kuisoma hata mitaa. Aha. Na wewe huku umetoka wapi?
Nimetoka dukani mara moja. Nilienda kununua vocha. Maana kule nyumbani kuna kazi nilikuwa naifanya kwenye kompyuta. Maana nyumbani umeme umekatika na power bank ya wifi imezima chaji.
Wewe tulia hapo, acha mapepe. Angalia rada huko. Angalia rada. Huko nenda wapi sasa kama kinege hapa? Hii wewe njoo, njoo laptop njoo kule.
Muone. Angalia labda sasa. Wewe vipi mdogo wangu wewe? Eh? Sasa ndo nini unakula banki usiwezi au ndo vipi? Hizi kazi ujue dakika za mwisho sawa? Watu wanauza roho, wewe unapiga mikelele kama hivyo, raia wamewaka huko hatujakufa.
Kwa hiyo nikaona ninunue vocha ili niweze kujiunga bando, niendelee na kazi zangu.
Ah, okay. Jambo jema. Vipi uko hawaja kutongoza?
We nawe hanitongozi nani huku sasa?
Ah, mimi nina wivu.
Kunipita mimi.
Okay, tunaweza tukaelekea nyumbani.
Acha kuleta mambo ya kishamba sasa sina mbili nini wewe? Tulia hapo, angalia rada mdogo wangu, mbona makuzi wewe?
Kaka.
Ehe, dalali msomi. Bora nilivyokuona dalali wangu.
Madam, unajua kwanza umenishangaza kukuona mazingira haya sasa hivi. Ina maana ofisi hajafungua.
Dalali bana. Yaani hapa ndo zangu Kariakoo. Kununua bidhaa zangu za saluni ndo tumekutana hapa mimi na wewe. Kuhusu pale saluni, nashukuru Mungu wateja ninao wengi na wengine wanapenda huduma zangu.
Wateja mchele, wateja ko. Mpaka unatamani utafute mfanyakazi sasa. Kama ni mfanyakazi unamtaka naweza nikakudalalia pia.
Dalali msomi, nataka nikuulize jambo. Hivi kabla ya kunipangisha katika lile eneo, historia yake unajua vizuri?
Kuhusu swala kujua eneo hilo nalijua vizuri kwa sababu najua kabisa flame inahitaji population. Ndio maana nikakutafutia sehemu yenye watu. Ndio maana unaona pale duty hazikatiki pale. Kwa eneo nalijua vizuri, nimefanya survey. Ndio maana nikakupangisha. Kwa hiyo unapajua vizuri.
Ila sio hayo nataka nikuulize. Nataka nikwambiaje? Yaani mambo ya ushirikina shirikina, yaani uchawi uchawi kulogana logana. Pale hamna kweli?
Kusema kweli kwenye mambo ya kishirikina shirikina pale hamna. Mambo ya Uswahili pale hamna. Sio chuma ulete, masuala ya chuma uchukue. Hamna. Unajua kwamba mpangaji ambaye alikuwa anakaa pale alikuwa ni mlokole pigwa. Kwa swala hilo usiwaze, yaani usije ukaanza kuwaza eti kwenda kwa mganga ukajitafutie sijui mambo ya mivuto, sijui mambo ya kuita wateja. Pale wewe ni fanya kazi kwa bidii, fungua kwa wakati, funga kwa wakati, wateja wahudumie, yani wateja wahendo. Utaona hela. Masuala ya uswahili pale hamna, hamna kabisa pale.
Ah, basi sawa.
Okay. Nikutakie majukumu mema.
Haya. Yaani madalali hawa watafika mbinguni wamechoka. Na sijui kama Tanzania watauona ufalme wa Mungu hawa. Haya, ngoja tuone.
Mdogo wangu, yani katika maisha yangu mimi sijakuingia kisanga kama hichi ujue dakika ya mwisho. Kwani hapa msikiti, kwani uko mbali msikiti?
Blaza leo ushaniponza mambo tumeyataka wewe. Tuko tunaenda kuona mambo mazingira mengine tu, ila mimi unaniambia ingia niingie nije kupata nini?
Sasa humu sisi tutakaa mpaka lini humu tena jamani eh? Eh? Mimi hapa mimi ujue mimi hapa mimi. Yaani da, mimi hapa mimi sio mwizi kabisa. Yaani mimi hapa mimi kwa kweli maisha yale kweli kweli kabisa.
Hapa mimi yani wizi hapa huu mimi wizi si kwa sababu hivi tu labda nilikuwa na rosi zangu. Mimi mwenyewe naongea, Mungu mwenyewe shahidi. Mungu mwenyewe anajua mimi hapa. Mimi mambo ya wizi mimi sina. Mimi nakwambia mdogo wangu kweli tena.
Yusho wewe.
Lakini mke wangu sio mzuri kwa muda wote kutumia mabodaboda. Ina maana kufunga mlango?
Nilisahau kufunga.
Na hatari wewe.
Brother, sisi hapa sisi sio wezi yani hata Mungu tena sisi kwa tumeingia humu tusiibe wala nini, lakini mimi sio mwizi brother.
Mvua njoo Katalina usije.
Sisi hapa sisi sio wezi, tusamehe.
Mvua njoo Katalina usije. Mvua njoo Katalina usije.
Sisi hapa si laptop yako tumeacha pale pale, ile laptop hatujaichukua, haki ya Mungu.
Mvua njoo Katalina usije.
Eti shau sisi tumechukua sisi brother.
Hatujachukua baba.
Brother, sisi tusamehe brother. Haki ya Mungu hatu mimi sio mwizi. Mungu tena. Mimi nimeingia kutukuja kuokota nazi eti dogo.
Mvua njoo Katalina usije.
Mwambie brother.
Mvua njoo Katalina usije. Mvua njoo. Na mimi.
Kweli.
Vipi mke wangu?
Mume wangu, mimi toka nizaliwe sijawahi kuona maajabu kama haya. Maana nimeingia humu ndani kila kitu nimekikuta kiko salama. Hii imekaaje mume wangu?
Labda nikwambie kitu ambacho sijakwambia mke wangu. Mimi baada ya kumalizana na dalali, kumlipa fedha ya kodi na kuandikishiana na kila kitu, nilimwita mganga wangu. Hivyo aliweka kinga kwenye hii nyumba. Aliweka kinga ya majini, lakini pia aliweka kinga ya wachawi, na bado haitoshi, aliweka kinga ya wezi kama hawa sasa. Na kwa nini nimefanya hivyo? Nimefanya hivyo mke wangu kwa sababu ya mimi na wewe na familia yetu tusiibiwe.
Mume wangu, kumbe haya mambo yapo kweli?
Ha? Mke wangu, swali gani hilo? Eti kumbe ya mambo yapo kweli? Ha, mke wangu, kwani umesimuliwa? Si tukio umeliona wewe mwenyewe kwa macho?
Hamna, sijasimuliwa, ila inashangaza.
Na labda nikwambie, mimi mwenyewe hapa unavyoniona, ni kinga tosha. Uko na mimi, lakini ujue kabisa uko na mimi kinga tosha, jabali la majabali. Aha. Niandalie maji ya kuoga.
Bwana Kasambala, simu yako imenishtua sana. Na hapa najua uko tayari.
Mbona sikuelewi? Tayari vipi yani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mzuri na ni mtu mpole sana tunapoanza biashara. Na nina maneno ya biashara. Lakini huwa sirudishi kodi.
Unajua Mr. Mwakioma, sikuelewi kabisa unachokizungumza. Mara uko tayari, mara kodi sirudishi. Unajua sikuelewi?
Mimi ndo sikuelewi wewe kwa sababu unajizungusha zungusha.
Okay, fine. Mimi nimekupigia simu kutaka kuzungumza biashara na wewe. Na biashara yenyewe ni nyumba. Kiukweli kabisa nyumba yako nimeipenda, nikashauriana na mke wangu kwamba tuinunue jumla. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji uniuzie jumla nyumba yako, yani iwe mali yangu.